Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumamosi njema mpenzi mtazamaji, tunakutana tena asubuhi hii hapa. Kumekucha salama kabisa, tarehe ni 11 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezea vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania leo hii Saturday, Sato njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV. Mimi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania. Magazeti leo bwana mengi yamepambwa na huyu hapa Dr. Slaa. Basi ngoja moja kwa moja tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Wao Mwananchi wanakuambia kwamba sababu za Dr. Slaa kushtakiwa kunyimwa dhamana, ukurasa wa 5 unaikuta habari hiyo. Vipaumbele anakuambia vinane vya serikali kuimarisha uwekezaji. Pia habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 3 gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Wanasema majambazi wavaa vilemba pamoja na magauni ni mbinu ya kutumia ili kuficha utambulisho wao. Ukurasa wa 2 unaikuta habari vyema kabisa katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Majambazi hao katika jiji la Mwanza kule. Mbowe anasema hiki ndiyo kipimo sahihi kabisa cha uongozi pale Chadema. Ukurasa wa 6 na yenyewe habari hiyo unaikuta. Mwongozo mpya kudhibiti ufujaji fedha pamoja na umasikini. Ukurasa wa 2 habari hii unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, Chadema wajifungia kuchinja wagombea. Pia ukurasa wa 4 unaweza ukaisoma vyema habari hiyo kupitia gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Basi tuachane na Mwananchi moja kwa moja tukakutane na Wamachinga. Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba Rais Samia amevunja rekodi katika mazingira ya uwekezaji. Profesa Kitila amesema kwamba ziara zake anakuambia nje pamoja na mijadala ya Tanzania zinaendelea kuvutia wawekezaji katika nchi hii hapa. Kwa urefu kabisa unaweza kukutana na hii taarifa katika ukurasa wa 2. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa la Wamachinga wamemweka hapa Samia Suluhu mwenyewe ana smile, anatabasamu vizuri kabisa. Sera ya elimu mageuzi makubwa kuzinduliwa. REA yahamasisha wananchi kuunganisha umeme nyumba kwa nyumba. Gazeti lako hili hapa la Wamachinga. Dr. Biteko, diplomasia ya Rais Samia yawaleta wakuu wa nchi Afrika. Sawa. Katika gazeti lako hili hapo ukurasa wa nyuma anatuambia kwamba Ibenge mechi za Yanga sio mechi Ibenge mechi na Yanga sio ya kitoto. Wanakuambia pia hapa Mavambo wa Komaria ndugu za Angola. TFF viwanja vya mazoezi chani vimekamilika. Hili ni gazeti la Wamachinga mpenzi mtazamaji, kurasa zake za mbele na za nyuma wanasema hivyo. Tukakutana na Raia Mzalendo. Raia Mzalendo anakuambia kwamba mafanikio katika sekta ya nishati yamebeba Tanzania katika mkutano wa M300. Kauli za uchochezi uzushi zimemponza Dr. Slaa. PSSF yapata tuzo ya banda bora kabisa katika maonyesho ya kimataifa. Mbowe, mimi ni tajiri, siwezi kulambishwa lambishwa asali ovyo. Trafiki anakuambia waombwa kuondoa msongamano Saza Road pale Chang'ombe. Mfanyabiashara maarufu wa bucha za nyama afa kifo cha kutatanisha. Ili gazeti lako la Raia Mzalendo anakuambia pia mafanikio sekta ya nishati ya ibeba Tanzania katika mkutano M300. Ukurasa nyuma Raia Mzalendo anakuambia kwamba wachezaji Simba wa aba kuvuja jasho kesho. Kilimanjaro yaondoka kinyonge Mapinduzi Cup. Ibenge, mechi ya Yanga sio muhimu ila ni ngumu. Gazeti lako Raia Mzalendo hili wanasema hivyo. Tukakamate moja kwa moja hili hapa Dira. Dira wenyewe wanatuambia kwamba mkutano wa M300 diplomasia ya Rais Dr. Samia yawaleta wakuu wa nchi Afrika. Dr. Biteko amesema kwamba mafanikio ya sekta ya nishati nayo yameibeba Tanzania, vijiji vyote nchini vyafikishwa umeme. Dr. Slaa afikishwa mahakamani Kisutu amekosa dhamana. REA yaendelea na kampeni ya nyumba kwa nyumba. Lissu Mbowe wachekeana nakwambia vijino pembeni. Rais Samia kuzindua sera yenye mageuzi makubwa kabisa ya elimu. Dira hili hapo kurasa zake za nyuma wanasema kwamba kocha Fadlu akoshwa na mapokezi Angola. Nuno kocha bora EPL Wezi Disemba. Yanga Sport Club Al Hilal hapatoshi hiyo kesho. Timu za anza kutambia Vunja Bei Cup. Gazeti lako la Dira wanatuambia hivyo. Basi tukaangalia gazeti jingine ambao hapa mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapa basi ni Mwanaspoti. Mwanaspoti, gazeti la michezo hili hapo na burudani, wenyewe wanatuambia kwamba gusa achia, au ni Al Hilal pamoja na Yanga kushoto, huku kulia ni Bravos pamoja na Simba wanakuambia twende robo. Sawa, Mwanaspoti limepambwa hivyo mpenzi mtazamaji, Jumamosi leo njema kabisa ya tarehe 11 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio hayo bwana. Leo hii magazeti ni machache tu ambayo ndio nilikuwa nayo. Leo hii Jumamosi nilikuwa na Mwananchi hili hapa kama unavyoliona wenyewe wanakuambia majambazi wamevaa vilemba pamoja na magauni, Chadema wamejifungia kuchinja wagombea. Pia nilikuwa na hili hapa wa Machinga ambao wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba Rais Samia amevunja rekodi katika mazingira ya uwekezaji, sera ya elimu, mageuzi makubwa kuzinduliwa. Machinga walikuwa wanatuambia hivyo. Pia usikose, pia tulikuwa tuna hili hapa Raia Mzalendo. Raia Mzalendo wenyewe walikuwa wanatuambia kauli za uchochezi pamoja na uzushi bwana zimemponza huyu hapa Balozi Dr. Slaa amepelekwa mahakamani na amenyimwa dhamana. Pia PSSF wanakuambia walipata tuzo ya banda bora kabisa katika maonyesho ya kimataifa. Mbowe anasema kwamba yeye ni tajiri, hawezi kubabaishwa na kulambishwa lambishwa asali ovyo. Gazeti hili hapa la Raia Mzalendo lilikuwa linasema hivyo. Pia tulikuwa tuna Dira wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba mkutano wa M300 diplomasia ya Rais Dr. Samia ya waleta wakuu wa nchi. Dr. Biteko amesema kwamba mafanikio ya sekta ya nishati nayo yameibeba Tanzania, vijiji vyote kabisa vinafikishiwa umeme. Mpenzi mtazamaji, ili hapa gazeti la Dira lilikuwa linasema hivyo. Pia Lissu na Mbowe wanachekeana, wanatoleana vijino pembe. Dira walikuwa wanasema hivyo bwana. Na Dr. Slaa alifikishwa mahakamani Kisutu pale na amekosa dhamana. Dira walikuwa wanatuambia hivyo. Pia tulikuwa tuna hili hapa Mwanaspoti la michezo wenyewe kama unavyoliona hapo limepambwa vizuri kabisa. Kushoto unakutana na gusa achia, alafu kulia wanakuambia twende robo, ambao hao ni Simba. Sasa mpenzi mtazamaji, Simba na Yanga ndio wamelipamba gazeti lako hili hapa la Mwanaspoti, na ndio tunakamilisha magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, ambao nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumamosi njema ya tarehe 11 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli hii, fanya hivyo. Neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na chaneli yako hii hapa, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema 11, magazeti yanakuwa yako hewani. Mpenzi mtazamaji, kama unaenda zako ofisini, kazini, kanisani, basi pitia Mkatavi TV utakuta magazeti hapa yako tayari, na pia hapo nimekokea link ya matangazo ya moja kwa moja kutoka London pale BBC Swahili, matangazo ya Amka na BBC. Hii hapa ni Mkatavi TV.